Haya basi mtazamaji, burudani inaendelea katika episode ya 13. Jina la tamthilia ni To Love or To Defy. Karibu sana basi katika dunia yangu. Karibu sana uweze kuenjoy tamthilia hii. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Burudani inaendelea mtazamaji. Ni matumaini yangu basi uko sawa kabisa. Haya, acha tuendelee kutoka pale tulikoishia. Tuone nini kitaendelea kuanzia pale.
依兰，你怎么这么傻？
Hatimaye sasa Yilan naye ameuawa. Binti akasema mimi naye tumepitia mengi, lakini sasa nashukuru, sasa na mimi niko huru sasa. Maana yake huu ndo uhuru wao. Yaani kama wanataka kuwa uhuru katika maisha hayo ambayo wao wanaishi, kwa jinsi wanavyokuwa wanatumiwa na kuteswa na kunyanyasika na kufanya vitu wasivyopenda, uhuru wako labda kama ukiamua kujiua. Ndio maana hata wakipelekwa katika kile chumba cha kupewa adhabu, chumba kile katika madraw kuna sumu tu. Yaani kwa hiyo wewe ukiona huko ndani unapata shida, kunywa sumu. Kuanzia hapo unakuwa uko free. Sasa huyu Prince Oyan Heng, au basi kwa kumuita tu jina rahisi, mmezoea nikisema Crown Prince. Huyu Crown Prince amekuwa akiwafanyia hawa matukio mengi sana. Kawanunua, anao wengi sana. Leo alitaka kufanya fujo. Wakati huo basi kaka yake ndio huyo hapo. Kaka wa Crown Prince ndio huyo hapo. Akaja mlinzi wake anaitwa Menge.
安国公果然出手拦截了依兰的使团，
Inaonekana walinzi walimkamata jana Yilan.
我们只就
Imekuwaje? Inasemekana yule mwanamke mama yake na bibie Consort Wei au Shichi yuko hai, lakini upande huu mwingine bibie Shichi yuko kwa Crown Prince. Sasa basi kumbe basi bibie alichukua upanga akaua wale walinzi wote akawaua. Akabaki huyu mmoja sasa ambaye ni Crown Prince. Wakawa wanapambana. Wewe unathubutu kuniletea mimi mdomo eh? Binti kashachafukwa. Sasa kidogo kakake akatokea. Akawa amemsaidia binti. Kambeba. Maana yake sasa ni kusema kwamba alikuwa amemvunjia heshima vya kutosha. Ukizingatia pia na yeye anamcontrol kwa sababu alimnunua pia kama wale wengine. Na yeye ndo amempachika jina la Princess Abia wakati sio Abia.
我已经替娘娘包扎了伤口，休。
Lakini sasa huyu anafikia kumfanya hivi huyu binti. Ina maana sasa amepitiliza.
此事万不可传出去。殿下放心。
Sasa sikiliza, hii habari isifike kokote. Akasema sawa, nimesikia. Haya, sasa unaweza kuona basi princess anahudumiwa pale ndani.
吴殿
Au unaweza kusema Shichi anahudumiwa pale ndani. Na msaidizi wake kwa sasa usisahau ni Shankan. Kwa hiyo tayari tumeshampoteza Yilan, tayari tumeshampoteza binti anaitwa Shisan, alafu tumeshampoteza Shiba. Wote hao ni mabinti ambao wamekuwa wako karibu sana na huyu Shichi. Yeye sasa amebakia. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Kufuatia huzuni, uchungu alionao, amepoteza watu wake wa karibu. Alikumbuka pia alivyokuwa mtoto, mazingira aliyoyapitia. Na pia vile vile hajasahau siku ambayo kwa mara ya kwanza alikutana basi na Prince Oyan Shao, jinsi alivyomsaidia na matukio yote ambayo alikuwa akimuokoa hata wakati ambapo baba yake mzazi Emperor alipotaka kujilia.
事情的话，那个人会嫌弃我吗？
Na kijana pia anakumbuka wakati binti alipomueleza ya kwamba basi yupo mtu anayempenda, sasa itakuwaje? Na kijana akamwambia sasa mimi huyo mtu simjui. Akamuuliza sasa, je, kama huyo mtu ni wewe? Ndio sasa kijana akaelewa. Sasa leo baada ya kukumbuka yote haya, yuko hapa kumfariji. Na binti alipokuwa katika hali ya kuugulia hivi, alianza kuita mama, mama, uko wapi mama? Tangu akiwa mtoto mdogo alitenganishwa na mama yake. Mama yake kule, yeye kule. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mfungwa, mama yake naye alikuwa ni mfungwa. Mama akaachiwa, lakini analindwa, huwa anafuatwa na walinzi wa Crown Prince huko mtaani. Mama aliteswa mpaka akili zikamruka, akawa kama chizi. Siku mbili baadaye binti alianza kuwa kama mkiwa. Kile kitendo cha kupitia ile hali, unajua tangu utoto wake kapitia trauma fulani ya kunyanyasika na ukatili ule wa wanawake, unaona, kubakwa, kufanywa vitu vya ukatili vingi.
Hata Shankan kuna wakati akimuona hivi anatetemeka. Basi Prince alipokuja akamsalimia.
后不吃不喝也不说话的。
Binti anasema tangu asubuhi hajala chochote.
你先下去吧。
Akamwambia basi usijali Shankan, wewe niache mimi nitazungumza naye. Taratibu akawa amesogea pale ili kwenda kuzungumza naye. Sasa ndio hivyo, unaweza ukaona mama yake aliachiwa uhuru, lakini sio uhuru wa hivyo, analindwa na walinzi kila anapoenda. Mama hadi akili zilimruka, anaombaomba, anakula jalalani, lakini walinzi wako naye tu ili tu kusudi kumtishia huyo binti kwamba kama utafanya yale ninayotaka mimi tunamuua mama yako.
还被我欠，我已经害死太多。
Sasa akasema, akaanza kusema, unajua mimi kusema ukweli nimeshapitia mengi sana.
不是我让依兰去接我母亲，
Nilimwomba Yilan kwenda kumchukua mama yangu na kumbe hilo ni kosa.
我不怕死，
Akasema hapana, hapana, usiseme kwamba ni kosa.
哪怕死在你的手上。
Kama pia amekufa kwa ajili yako wewe, ina maana huyu alikuwa ni mtumishi wa kweli aliyekupenda sana. Anasema alinipenda sio? Binti sasa anamuuliza. Jamaa amesimama tu pale, anakuaga muungwana sana anapokuwa mbele ya binti. Akamwambia mimi nakupenda sana.
可是或许你爱的根本就不是
Akasema na kweli hata na mimi nakupenda pia.
向往自由。
Lakini yawezekana pia unayempenda wewe ni Abia kutokea nchi ya jirani, nchi ya Wei. Huyo binti sio mimi, mimi sio yeye. Jamaa alifurahi sana kwamba binti alimweka wazi. Akakimbia pale kumkumbatia.
不管你是谁，
Akaanza kumwambia haijalishi wewe ni nani, kwa kuwa basi umethubutu kuniambia ukweli na mimi naamini hata kama ungelikuwa ni nani, hata kama sio huyo ambaye mimi namfikiria mimi, sasa basi nimeamua kwamba wewe ndio binti ambaye mimi nampenda zaidi.
如果我根本就不是阿比亚公主呢？
Akasema sasa, je, labda pengine ningekuwa huyo Abia, pengine ndo ungeweza kunipenda zaidi. Jamaa akamwambia haijalishi hata kama wewe sio huyo, nimeshakwambia mimi wewe tayari nishakupenda. Basi ikawa wamekubaliana kupendana. Unajua kuna ile hali inawakuta wawili wanaopendana, inawakutanisha katika hisia kali. Kwa hiyo basi iliwafanya wakae pamoja katika hali hiyo wakifarijiana. Binti analia kwa uchungu, amepoteza marafiki zake, sasa amempoteza Yilan tena, alimpoteza Shiba, alimpoteza Shisan, washikaji zake wote wa karibu wamepatwa na matatizo makubwa sana. Lakini sasa hivi basi ikiwa Yilan tena ameuawa, alikamatwa, yani binti hajui mama yake mahali aliko. Kwa hiyo iko kitu pia kinamuumiza sana kichwa. Uzuri ni kwamba amepata mtu ambaye yuko karibu yake, Prince Oyan Shao. Maana yake ni kwamba ana uwezo pengine wa kumsaidia katika mambo mengi kabisa.
还是要振作起来。
Sasa anamwambia basi uwe imara, mimi nitakusaidia katika mambo yote utakayoyapitia.
很多暗场，
我真的可以吗？
Kweli tutafanikiwa.
我会帮你。
Mimi nitakusaidia.
是，还有那么多像伊
Akasema sawa. Unajua nina ndugu zangu wengi ukiacha Yilan, Shiba, walikuwa wakinisubiri siku moja nije kuwaokoa, lakini aliyowapata si umeona.
就你放心。
Kumwambia usijali, sasa hivi una mtumishi ambaye hapa anashirikiana na wewe, lakini pia ni mlinzi, ni mtu tulimweka sisi, Shankan atakusaidia, na hapo nje tuna walinzi wetu pia.
又发现一个有一点，
Kumwambia hivi, yule mwanamke ambaye Yilan anaenda kumuokoa yupo salama? Akasema ndio, nimetuma watu wakamlete, nitaweza kumuona.
眼下太子的眼线便，
Unajua sasa hivi Crown Prince ameweka watu wake kila mahali, hiyo itakuwa ngumu kidogo. Sikia, wewe pumzika, alafu mimi nitaandaa mazingira ambayo wewe utakutana na mama yako.
我什么？
他对你很重要。
Si ni muhimu sana mama yako kwako, si ndio? Akamwambia ndio.
她是我母亲。
Yule ndio mama yangu mzazi alinizaa.
报告主人，殿下将疯女人藏在京城之中。
Mkuu, tumemwona Prince ndugu yako amemleta yule mwanamke ambaye ni mama yake na huyu binti Shichi, kamleta katika kasri hapa. Mwambia
丝带未平出。
inaonekana kwamba anapanga pia kumtoa huyu Shichi out ili akamuone mama yake. Akamwambia basi akifanya hivyo muwakamate. Yalitoka maagizo makali sana. Haya basi, huku kijana alishatengeneza mazingira kwamba hata wakati ambapo binti atapelekwa kumuona mama yake watawekewa mazingira fulani hivi tight.
人过来，您稍安勿躁。
Shankana anamwambia mama yako ashaletwa. Akamwambia hebu niambie, naonekanaje? Nimependeza? Yaani umependeza sana.
不知道娘亲能不能认出我来。
Sijui mama atanitambua.
Basi mlango ukagongwa pale.
殿下，娘呢？
Akaja pale Prince. Mama yangu yuko wapi sasa?
我都安排好了。
Usijali, tayari nishakuandalia kila kitu. Haya basi twende. Wanataka kutoka namna hii. Wanasikia kuna walinzi huko nje.
那怎么办？
Akasema hao ni walinzi wa kaka yangu.
要的就是让他们曝光。
Wewe twende, hawatajua chochote. Kijana hataki hata binti atembee, anambeba. Wewe mpenzi wako mara ya mwisho alikubeba lini? Huyo mama ndo huyo hapo. Mama yake na binti. Yaani huyu binti jinsi anampenda mama yake, alibadilisha nguo sio mara moja. Lakini kumbuka jinsi alivyovaa sasa hivi ni ngumu sana kwa walinzi wa Prince au Crown Prince kuelewa. Yaani ingekuwa ngumu kwao kuelewa kwamba huyo ni nani. Unajua kuna lile vazi ambalo ni royal, vazi la kifalme, kwamba wewe unatambulika kwamba pengine ni mtu unayehusika karibu na mfalme, ni nani katika cheo chako. Masuria wa kifalme nao wana namna yao wanavyovaa, hata cheni, mikufu ile na jinsi wanavyorembwa na kila kitu. Kwa hiyo basi binti alivua ile suti na jamaa ndo alimsaidia akambadilisha jinsi alivyovaa. Mama, ni mimi mtoto wako. Ushanikumbuka mama? Binti anamtazama mkononi namna hii. Kuna kitu sasa hakioni. Akashtuka sana, akamuuliza mama, lile kovu lako hapa mkononi mbona silioni? Ni kovu gani hilo? Mama kidogo hali yake ikabadilika pale pale. Haya, tutapata ukweli juu ya kila kitu kuhusiana na kovu ambalo binti analiulizia. Ni kovu la namna gani? Kulikuwa na nini katika mwili wa huyo mama ambacho basi binti hakukiona leo ambacho anakiulizia? Asante sana kwa wakati wako mtazamaji, bila shaka umeweza kujionea mambo mazuri. Hakikisha unaendelea kuwa karibu nami, na nitakukumbusha tena kwamba tuna YouTube channel nyingine. Ukiacha hii kuna nyingine. Sasa unajua mimi nikisemaga hivi nasemaga tu mara moja moja. Lakini nakukumbusha kuna YouTube channel nyingine ya kwangu ambayo inaitwa Mr. Lukindo. Ukisearch kwenye YouTube kwa kuandika Mr. Lukindo, utaipata hiyo YouTube channel. Tumia muda huu na fursa hii, subscribe kwenye hiyo channel. Search kwenye YouTube, andika Mr. Lukindo, ukiipata hiyo channel subscribe. Lakini nitakuwekea linki pia hapo katika sehemu ya comments ili uweze kwenda kusubscribe katika hiyo channel mara moja, mambo yapate kuwa mazuri. Usitumie muda huu kizembe. Tumia muda huu kama fursa. Subscribe mtazamaji katika channel hiyo mpya ya YouTube. Ni matumaini yangu basi kwamba utafanya hivyo tuweze kuungana katika channel yetu mpya ambayo pia nayo inakuja na mambo makubwa mazuri sana katika mwaka huu. Sasa usije ukaja ukapitwa baadaye. Kuna mtu mmoja alikuja kuniuliza, Lukindo, kumbe hii channel yako bwana. Nikasema watu wanaiba video zako wanapachika pachika huku, kumbe ni wewe. Nikamwambia ndio hivyo, nikitangaza muwe mnasikiliza. Kwa hiyo na hii basi nimeshawatangazia ya Mr. Lukindo, nenda ka subscribe. Tukutane kwenye episode inayofuata.